Ni furaha iliyoje msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 kukutana nawe tena katika siku ya leo. Hapa taarifa yetu ya habari katika lugha na tukufu la Kiswahili, taarifa ambayo inakujia mubashara kabisa kutoka Kwetu News 24, ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ikikuletea habari mbalimbali za matukio ambayo yanaendelea kujiri ndani ya nchi ya DRC, hususan mashariki mwake, zikiwa ni habari za vita. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube na Facebook. Ukiandika Kwetu News 24 utaungana nasi moja kwa moja. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Utakuwa umefanya jambo la msingi kabisa.
Nashukuru mtangazaji. Nafikiri wakati tuko tunafanya débat na population iko nafata na hatuongee na wote wenye hawana hekima au elimu. Tunaongea na raia yenye tuko inatusikiliza. Depuis niko msijo siyataja jina ya mtu, sikutaja jina ya mtu ama mkuu kiongozi yoyote na sikuwaki na ile hali, lakini mtangazaji ulifata synergie mbili za société civile zilijiplaindre contre ile na zikapana marecommandations, zikapana même, zikarelater même mafaits, na wanasema hivi: tunashangaa kuona wenye walikuwa nommés ku deuxième zone de défense yenye iko visée leo ni watu wenye walishindwa kuanzia Bunagana. Hivyo ndivyo wamesema. Sasa mi si invente vitu na nasema venye tuko navyo mu débat sahi, na ni zile zile shirika za kiraia ndio zilidéclarer ile, na hii langage ndio ilikuwa depuis Bunagana. Goma c'est déjà sécurisé, équipement yote iko, msiogope Wakongomani, tutawarudisha. Goma inakamatiwa. Bukavu msiogope, tuko tunakamata madisposition, tutawarudisha. Banakamata Bukavu. Kamanyola wana renforcer. Uvira msiogope, tuko nakamata madisposition ya kuwafukuza mpaka kwenye walirudia. Uvira nakamatiwa. Uvira bakajiretirer, sijui kama ni juu ya accord, sijui kama juu ya nini basi, lakini sikubali kama ni juu ya accord, parce que mwache kupatia accord poa kubwa. Juu ingelikuwa juu ya accord kama habaku avancer vers Minembwe na leo iko menace ku ville ya Baraka. Ingelikuwa juu ya accord kama walirudia na habangeendelea kuavancer huko. Sasa pamoja na hiyo, mimi sitajiéterniser kumrépondre, raia watajuger parce que wako wanasikia wenyewe. Rwanda, mtangazaji, kama gisi amesema yeye mwenye ko pouvoir, Rwanda ndio iko mbele, lakini nyuma ya Rwanda kuna watu wanamtilia mabéquilles. Rwanda iko na béquille, iko natembelea. Ukiangalia gisi nchi iko natembea, mtangazaji, anza tangu conférence ya Berlin 84 85, hii nchi ilishindikana kusema kama baigabule, bakasema hii nchi inabakia na maprincipes zake: liberté de navigation, liberté de commerce na neutralité politique. Donc waliacha Congo, puissance mondiale ziliacha Congo kama uwanja wao wa kufanya biashara, uwanja wao wa kutembelea, na inabaki isiingi yake upande wowote. Ndio tunaweza tukafurahi kama Rais Tshisekedi alifanya choix mzuri kwenda kwa Amerika. Mais est-ce que Amerika ni puissance moja leo? Hatuko tena mu unipolarité. Hatuko tena wakati ya puissance moja, mtangazaji. Uliona wakati Amerika anasimama anasema nataka piga Iran. Uliona gisi ilikuwa humilié? Parce que haiko kucheza leo kusema kama unakamata tu wazi unatangaza kama mimi naenda kwa Amerika, juu na wazia Chine tanyamaza leo. Chine haitanyamaza leo, Russie haitanyamaza leo, Union Européenne iko natafuta nayo ditaye iko ingine, bien que bangali bamoya banaigamia ku Marekani, lakini Union Européenne haiwezi kubali bakamate minerais yote ya Congo baipatie Amerika. Vitu vitakuwa compliqué. Il faut Amerique comprendre kama hii nchi ni ya liberté de navigation, liberté de commerce na neutralité politique. Tant que Congo itaendelea kukamata position sema si tunaenda kwa capitaliste, bezabo habataitika, bakomuniste habataitika, watasema huyu bwana anatutoa vitu mkinywa. Unaona, par exemple le monde arabe leo inadépendre na pétrole. Tukiingia mwa hii matière leo inakuwa inatengeneza gari yenye haina petrole, mnatakia Baarabu nini? Maanake uchumi wao unashuka, hawataitika. Ni lazima quel que soit Rwanda inaweza kuwa mali kwao, bataifinancer tel poke bafaire échouer accord ya Washington, parce que Congo ni shamba lao wote. Na ndio maana nilisemaka mu débat moyo ilipitaka kwamba Tant que bale babwana habayapata partenaire fiable, interlocuteur à la tête ya RDC, tuendelea kusumbuka, kwa sababu rais pia wa kusigner leo, kesho anaweza kakatala ama kesho anaonyesha position yake. Kongo iko nchi iko sensible, tujue gisi tutaigérer na politique, parce que au moins nilifanikiwa kusoma politique internationale ya grande puissance, niliwahi kusoma politique étrangère ya RDC, najua venye niko nasema, sina wakati ya kubidétailler vyote, mais c'est un danger kusema tunaigamia Amerika, tunaécarter zingine puissance. Rwanda itatuhangaisha na hii nchi kidogo, kwa sababu hatukufanya choix stratégique.
Huyo ni Bwana Patience Miruho wakati anataja hivyo na kuonyesha kwamba kwa kweli Kongo inaendelea kusumbuka sababu ya hayo makubaliano ama hiyo jinsi imeachwa comme liberté de kukamatwa kwamba ni liberté de navigation na kadhalika. Lakini sasa ningetamani nijue kwake Bwana Maître Theophase Matabishi, wakati nchi inavamiwa, opposition iko pale na kesho iko naangalia kwamba inaweza kuchukua nayo madaraka. Wako wa leo wakati walitangaza tu révision constitutionnelle ikainuka, lakini siyasikia ensemble icondamne agression rwandaise na idénonce kama Rwanda anatuvamia, ou même icondamne barebelles wenye leo wanakamata silaha baendelee kutora yenye kesho mnachunga kwamba inaweza kuwapatia madaraka.
Asante bwana journaliste kwa swali unauliza. Avant nijibie ile swali, nda revenir kwanza ku yenye mkubwa alisema l'opposition haidénonce agression. Bon, nilicomprendre vraiment que pouvoir en place ina comprendre que iko mu échec. Puisque wakati peuple iliwachagua, iliwapatia pouvoir. Ile pouvoir yabo il faut kuimettre en place juu kusécuriser mwingine, puisque l'armée iko inatembea sur base na pouvoir en place na politique yao définir ya protection ya mwingine. Maintenant kama wanasema il faut que opposition wala watu ndio waanze dénoncer, déjà c'est un aveu à échec yenye mtu anaitika. Donc anasema mie niko mu aveu à échec au regard na mamoyens niliweka, siwezi. Maintenant tuna revenir kusema est-ce que opposition haidénoncer? La question yenye niko nasema toujours, est-ce faut-il dénoncer, kudénoncer, kudénoncer? Puisque l'opposition, kama tunasema kudénoncer, opposition ilidénoncer début ya hii vita ilianza na mpaka hivi iliendelea kudénoncer. Mais wakati ina dénoncer, ina revenir ku pouvoir, inaambia pouvoir: mwe ndio mko na pouvoir, tulibaconfier pouvoir puisque mwe ndio mnapaswa muimettre en place, mufanye répression au regard na agression yenye tuko nayo, puisque opposition haina décision par rapport na agression yenye itaanza kuwa nayo, ni pouvoir en place ndio iko na pouvoir ya kudécider au regard na agression. Maintenant la question yenye tajiuliza, est-ce que faut-il dénoncer? Mie niko d'accord que kusema que haiko dénoncer, le plan ya kusema tudénoncer, tudénoncer, tutaanza maliza même des siècles et des siècles. Mais un état responsable haiko l'état yenye ina dénoncer, c'est un état qui se prend en charge. Or kujiprendre en charge ni kuorganiser notre armée à faire les choix, parce que ukisoma la charte ya Nations Unies yenye base ya communauté internationale yenye tunasema, puisque ça tunasema communauté internationale, il faut revenir que communauté internationale ni maétats na maorganisation internationale avec les intérêts ziko tofauti. Maintenant kama tuna revenir sur la communauté internationale, est-ce que ni kutusaidia au nini? La même communauté internationale inatuonesha wakati uko agressé, puisque ukisoma la charte ya Nations Unies ku chapitre 7 article 51 inakuambia wakati ya agression, l'État itaanza agir directement par la légitime défense, kuweka ule mwenye anamagresser nchi ataanza jikusanyisha na mwingine mwenye anajiunga naye juu aweke en dehors. Maintenant kama régime en place inasema mécanisme yabo ni kudénoncer, bon, ce qui est regrettable kwangu, ndaanza regretter, puisque hata tubakie leo tuko na dénoncer mpaka siku Yesu atakuya, adui hatatoka. Mais benye tunapasha tufanye, tunapasha tuagir, na kuagir ni kuorganiser notre armée juu kufoudre rebelle nchi, juu kudénoncer. Ya l'opposition qui a dénoncé d'ailleurs au début ya hivi, opposition ilidénoncer, nasema tujiweke pamoja, tuangalie kisi ya kuweka nguvu pamoja, personne hakubasikia. Maintenant hivi wakati wanaonesha que il faut tudénoncer, tudénoncer, opposition dénoncer, banasaulika kama hivyo ndio biko na pouvoir, tuliwapatia pouvoir ya kusécuriser nchi.
Mais nasema na pia kwa opposition, il faut opposition munégocier. La première des questions yenye ningeuliza kwanza wa mwenzetu wa majorité, est-ce que c'est un aveu ya échec anaonyesha que pouvoir yako haiko à mesure ya faire face na gestion ya nchi? Puisque wakati anasema il faut dénoncer, donc yeye wanaona kama haviko capable.
Haya, huyo ni bwana Maître Théophile Théophraste Matabishi. Yeye anaona kwamba ile kusema badénoncer, yaani wanakiri kwamba wameshindwa. Sijui bwana Bahindu atakuya kuintervenir baadaye kama wanakiri sawa. Bwana Pasia Pakakungwa anasema pouvoir ya UDPS iko distrait sana na iko complice na ennemi Rwanda, il faut ba renoncer. Huyo ni madai yake bwana Pasia Pakakungwe. Opposition ayo njo haiko hata kidogo, ni groupe ya badistracteur tu. C'est-à-dire yeye anapiga mpanga wa épée ya kukatia kuwili, anapiga pouvoir na anarudisha makali ingine inatobola opposition. Bwana Alphonse Mfariji, kwa kweli mnaandamana. Nataka kuuliza, wakati mnaandamana mnaandika mémo, mnaandika kwamba Rwanda anatu agresse sous l'œil témoin ya opinion internationale, lakini unasema wakati kama serikali ifanye yoyote mwingali mtamene ingine maaction contre qui? Contre Kinshasa ou contre ile opinion internationale?
Ndio, asante Sumialo. Utaelewa kwamba mémo yetu ilikuwa na walengwa wawili, ndaweza sema watatu, parce que aussi si raia tulikamata engagement ya kusema kwamba tamultiplier ma action kuona gisi amani inarudia, mais aussi kufanya surveillance ya mwingine, parce que pako na kwa infiltration avec manjia zenye ziko wazi juu ya kuprivilégier tumbu. Nirudie niseme ya kwamba tuko na walengwa bawili ba kwanza, donc tuko na batu mbili bene bako ba personne principale. Wa kwanza ni serikali yetu na wa pili ni communauté, parce que communauté internationale hatuisema ya communauté internationale ilikuwa ya kwanza, alors que serikali yetu ndio iko na mission ya kwanza ya kutupatia amani. Kwa serikali ya Congo tuliambia kwamba iendelee kumultiplier ma effort juu ya kurudisha amani, donc ma effort diplomatique. Kama tunagusa diplomatie, c'est parce que vita iko nafanyika mu niveau yote, mais aussi tulibalomba kwamba il faudrait kufanya ma plainte contre ba agresseur Rwanda na ba complice bake. Jua nini inchi ya ba partenaire, alors que inchi hata Bible inasemeka kama mtu anatambuka malimite ya mwenzake, il faut azibiwe. Kwa chana ile, mais aussi pandake bako natafuta amani, wakati wanaona panakuwa persistance ya kusema gisi ene inaonekana, tulilomba mule mémo yetu kuambia kwamba baangalie namna gani gisi ya kuouvrir voie militaire yenye itakuwa efficace, yenye mzalendo apate kila kitu kyote, FARDC ipate kila kitu kyote, juu kuangalia namna gani ya kupiga vita ile. Tulikuwa nalenga nani? Tulikuwa nalenga serikali yetu. Mais kwa ngambo ya bazungu tuliwaambia batoke msilence. Silence inaonyesha complicité. Nous savons très bien kama bako na puissance yote ya kuambia adui fanya hiki na anafanya comme balifanya hapa Uvira na bakatoka. Mais pourquoi leo anaendelea kupita manjia ya mao plateau ya manjia zingine? C'est parce que pako complicité. Tuliambia bazungu batoke msilence, tuliambia bazungu baappliquer maaccord, bainsister pako application ya maaccord zene ziko. Ni kusema kama tutaendelea kufanya maaction jua nini, à part kwanza bazungu, serikali yetu kuna obligation ya kutupatia amani, na ndio kwa maana tutafanya maaction, parce que wanasemaka toujours kwamba nipatie amani, nipatie amani nilipe kodi. Hatuendelea tuko nalipa kodi et pourtant tunakosa amani. C'est-à-dire tutafikia maaction za kabambi, non seulement condamner silence ya bazungu, mais aussi tutacondamner nani gouvernement yetu yene inaendelea kuona gisi watu wako non seulement sur le plan diplomatique matunda iko kidogo parce que adui anaendelea kuavancer, mais aussi sur le plan tuko tunasikia kwamba madroni ziko menace zetu ziko zinafanya nini, ama kila siku watu wako nalia njala, unajikuta force zetu ziko zinafikia zinakuwa na ma 20 jours ya retard ya paiement.
FARDC pokea pa juzi balikuwa naanza enda mu un mois, bazalendo ndio tusiseme. Mais pourquoi leo, na ijapokuwa leo kuna sikia balikata pesa ma ministère mbalimbali juu ya kusema juu ya vita, mais watu kuna pigana banakosa chakula, banalia. Ni kusema kwamba bangalie namna gani gisi ya kumultiplier. Donc kidogo iko nafanyika, bien sûr tuko na iapprendre à travers ba commandant région na wengine, mais ba multiplier juu kuona combien de fois kwamba tujue mngambo zote. Asante.
Asante sana bwana Alphonse Mfariji, lakini question inaenda kwanza tout droit kwa analyste politologue wetu Patience Miruo. Bwana Patience, ninajua kwamba wewe ulisoma science politique na uko politologue de formation, hapana au kuilogota. Commissaire européen alisema le 15 troupes rwandaises zote zisionekane sur le sol congolais. Ninauliza, eske ule commissaire européen alisema kwa kudai kwake mwenyewe ama alitumwa na serikali ya Umarekani? Swali la kwanza. Swali la pili, bwana Patience, Congo iko membre wa OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Alors iko agressé na un pays yenye kwanza ilitokaka mu francophonie ikaenda mu anglophonie, le Rwanda. Leo ndio anatuagresse, mais huyu huyu France iko accusé na ba manifestants kusema kwamba iko derrière hii. Ninataka kuuliza hivi, ina maana gani Kongo kubakia mu francophonie wakati iko agressé na ule kiongozi wa francophonie ananyamaza kimya, iko naangalia gisi mamia ya wa francophone wanaumia?
Ndugu mtangazaji, co-débatteur mmoja amesema hivi, katikati ya nchi hakuna urafiki, ni intérêt ndio zinakuwaka, yaani masilahi, faida.
Intérêt, yani faida, mtu anaangalia yenye atafaidika.
Donc mu relations internationales ile ndio na compte, kuko intérêt, kuko kitu tunaweza ita souveraineté, kusema sisi ni kwa ajili yetu kwanza mbele ya mengine. Hao wanaweza wakadai vile, lakini bado hawajaelewa siasa iko natembea namna gani. Amerika kumtuma, Amerika simtume, mimi siwazii kama Amerika iko na haja ya kutuma mtu kumaliza vita Kongo. Tuliishi hapa mu 2003 hapa 2002 2003, wakati Amerika ilisemaka, ilipanaka tu njo 2 semaines, ikasema Munyarwanda wa mwisho, soda wa Rwanda wa mwisho tumsikie kwa Kigali. 2 semaines ulionaka mtangazaji, mimi mwenye niko na umri mdogo kwako nilionaka wazi 2 semaines hawakuprépare mchunge jeshi la mataifa likuje la oni, bantu wachaka bila hata armée. 2 semaines Banyarwanda bote bakatoka bakarudia Rwanda, gojo zote zikaisha Mkongo mu 2 semaines. Donc Amerika haina besoin ya ile, lakini pia kuko maaspects za mingi zinaweza sababisha. Mtangazaji, leo acha nikuhakikishie kwamba mimi nina mtu niliongea naye, alitoka Kinshasa akapita Lubumbashi akapita Kalemie akafika hapa Uvira. Alikuambia hao watu wa UDPS hao zaidi wa Kasaï, wakati tu Rais Tshisekedi anaingia ku pouvoir, bale kama njo bawe wa bao wale babele wako Kinshasa ni babiana walitosha Kasai ba mingi, na leo unaweza kumfungisha juu ya infraction sai bandugu yake wakiapprendre hata lala mprison. Kasaï leo Kinshasa hauwezi mugusa, anapanga kwako hawezi akipenda hata lipa nyumba yako hawezi lipa. Ule ndugu wakati alifika Lubumbashi, batu Lubumbashi walimwambia hivi, mbona Uvira mnatuharibishia? Akabauliza juu ya nini? Asema mwanjo mnatumana wa. Unaona déjà kama ku niveau interne ujesu benye bandugu yetu ba UDPS baliingiza inasababisha mtu anasema omwe basi hapa bwana bangelikuya ke aba baendelee kutawala. Je pense que inaweza même kuwa la base ya opposition kunyamaza hata kama siko opposant, sababu wakati bako wanaona vision ya UDPS, madai ya UDPS, mtu adéclare aseme hii katiba haina tena nafasi, mtu mkongomani ile wakati angepashwa la mprison ule mtu. Sasa ile yote inaweza kuwa à la base na au pouvoir même. Mtangazaji, Usiwazie kama ebo wanaweza furahi vita ishe leo na kesho tuingie ku uchaguzi. No, banaweza penda vita ishe hata mu 2027 pour que kukuwe déjà impossibilité ya kuorganiser ma élection. Banani baglisa tasema ewa, hakuna moyen ya kuorganiser ma élection. Bile vyote msiasa, mtangazaji, biko na vinapashwa fanyika, na ndio maana ma déclaration ndiyo ziko, lakini zile zile nchi ndio ziko aliévoquer Charte des Nations Unies. Est-ce que France hakutafuta kuivioler attaquer hizi nchi tatu za AES? Jua ni juma natoka mu Francophonie, alitafuta baattaquer, lazima balipata soutien kutoka nani? Kutoka Russie. Lakini France ingepasha baattaquer. Alors que chapitre 7 ya Charte des Nations Unies inakatala bila, lakini grande puissance yenye iko censée kuveiller ku maintien de la paix au monde njo litafuta haribisha huku katika Afrika ya nani, ya kusini, plutôt ya magharibi. Ni hao hao watu, donc hakuna confiance nao, bako wana violer benyewe balipanga kwamba wanapashwa veiller bisifanyike.
Asante sana Bwana Patience. Miru, hata tushukuru wenzetu ambao wanapatikana nyanja za kati za tarafa la Uvira wakati huu wakitutega sikio. C'est vrai wako mkabaridi baridi, lakini wanatutega sikio. Bwana Isa Baindulo tumsikilize, anaweza kutuambia nini? Bwana Isa, wakati mwingine UDPS nasemaka diplomatie agissante ya président. Wakati président, c'est vrai, wamoya wanasema tunaiona diplomatie agissante, mais aussi diplomatie iko naenda nazungumza atafute maurafiki. Wakati iko mu diplomatie wenzake wako wanapiga. Sijui kama mtu mmoja anatuambia sema mtu iko na kushota kidole, je, huwa namwangalia na kusema Yesu, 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 ama utafute njia ya kujihami, utakuya sema Yesu, Yesu baadaye? Na mimi nauliza diplomatie na M23 iko naendelea kupiganisha na kwenda kupora mali. Ulisikia Kalehe walifanya nini na Kabare, wanaendelea kushikilia mamingini, ijapokuwa leo kwa kweli wanasimamishwa kidogo. Sasa hii diplomatie ina maana gani wakati wazalendo wako wanasema watupatie vifao, watupatie tous les moyens possibles, hata raia wote? Nafikiri hata kama si exagéré, bwana Mfariji iko naangalia vile, lakini labda anaweza ikamata aende juu ajihami. Diplomatie tatufaa nini wakati wenzetu wanaendelea kutupigia mumacho?
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, nakusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Kufikia hapo, msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Asante na uwe na siku njema.